Baada ya hiyo break, Masai, mpaka hapa tulipofikia unaonaje? Kwa sababu wewe ni mwanamume peke yako huko ndani.
Ndio jasho inanitoka kwa sababu niona hapa mnasambulia kweli hapa.
Tunashambulia nini Masai?
Mna si wewe uniunganika na hapa, naona wabunge leo sio mchezo, hata sijatemekea. Kumbe wanawake mnajua kusema hivi.
Jamani, kumbukeni tuko na wabunge wanawake leo hii. Tuendelee na mada.
Niombe tu sisi wabunge wanawake tuwe kwenye utaifa zaidi, tusimame kwenye utaifa zaidi, tuache itikadi zetu za chama ili tuweze kumkomboa mwananchi au mwanamke, kwa sababu kama tutasimama kwenye vyama manake hatutamsaidia wa chama kingine.
Mimi binafsi nimeanza na wilaya ya Musoma mjini. Niliwawezesha wanawake wa kata zote mitaji midogo midogo bila kujali kwamba mimi na uwezo kiasi gani, bila kujali chama. Nikawaambia hapa sihitaji chama, nahitaji mwanamke wa hali ya chini nimnyanyue, kwa sababu mimi nimetoka chini na mimi nataka nione mwanamke wa hali ya chini anaweza kusimama, nimjengee uwezo na pia nimjengee kujitambua na kujitegemea.
Ule mwisho wa huyu mwanamke ambaye mnamtengenezea mazingira, mnaona ni picha gani?
Tunaona mwanamke aliyeelimika, tunaona mwanamke mwenye afya njema, tunaona mwanamke Mtanzania aliyewezeshwa kiuchumi kuweza kumiliki ardhi, kuweza kumiliki hela anayoishika na haki zake zote amezipata.
Tumo bungeni kwenye vyombo vya kutunga sheria, tunawasaidia hata wale ambao wana matatizo ambayo ya ulemavu. Tunatetea sana wanawake wenye ulemavu na walipata shida sana wanawake wenye ulemavu, lakini sasa hivi tunaona mambo yanavyosonga mbele.
Kwa sababu tunataka tusimamie hizi sheria za mirathi. Ina maana wanawake hawa wa Tanzania ndani ya miaka 10 watamiliki sahihi sawa na wanaume kwa sheria ambazo sisi tunaweza kuzisimamia wanawake huko kwenye chombo cha maamuzi ambapo ndio huko bungeni wanaotuwakilisha. Lakini mpaka sasa hivi wameona wanawake wenzao walioko bungeni jinsi wakisimama pale, makombora wanayoyashusha, serikali mpaka inanyosha mkono.
We.
Imani kwa Watanzania wanawake inaanza kuingia kwa sasa hivi wanawake tutakuwa na mstari wetu ndani ya miaka 10 ijayo.
Mama pale, kabla kwako.
Kwa kuwapazia sauti kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano, ni matarajio yetu tukimwona mwanamke mjamzito akijifungulia mahali salama palipo safi na vifaa vyote bila kwenda na gloves wala beseni, au ameweza kujiinua mwenyewe kiuchumi, kuzalisha bila kutegemea chochote na kumtua ndoo ya maji, yaani baada ya kuyapata maji zaidi ya kilomita 5 ayapate ndani ya mita 400.
Mimi nimejitoa juzi, nimechukua beseni pamoja gloves na dawa za kupunguza damu na za kuongeza uchungu kupeleka halmashauri, nikiwa nimeshirikiana na mbunge wa jimbo, kwa kuona wanawake wanabeba mabeseni. Mwingine hana pesa za beseni shilingi 400, 4,000, lakini hana, tukapeleka, lakini ikakataliwa. Hao hao ndio wanadumaza sisi wanawake tusifanye kazi kwenye majimbo. Natoa rai ne?
Imekataliwa na nani? Ongea, imekataliwa na nani?
Natoa rai na mganga mkuu.
Na Ah,
Mganga mkuu alikataa kupokea vile vifaa.
Kwa nini?
Unaona? Kwa sababu sijui itatujenga, sijui itafanya nini. Naomba kama wanasikia au wanatusikia, waache sisi wanawake hapa tukijikusanya tunaweza kusaidia hata mahospitali.
sawa.
Tunashirikiana viti maalum kwamba huyu ni viti maalum wa chama hiki, chama hiki, vyama tunaviacha huko, tunabeba beseni, wapokee kwa kuwasaidia wakina mama wanaoteseka kubeba mabeseni.
Tuone mwanamke ambaye usafiri unafika karibu na nyumbani kwake, apate soko la mazao yake, aweze kufanya biashara. Maana kama hakuna sustainability kwamba leo mmepewa 50,000 lakini ikiisha kesho unafanya nini? Tuwe na mabenki yanayojali wanawake, tuwe na njia ili afungue masoko, wanawake waweze kupeleka vitu vyao sokoni, ndio uchumi utakuwa sawa.
Niona kazi, niona hapa ndio nisikia.
Umesikia Masai? Umeona kazi gani? Umesikia? Yaani nawashukuru sana, manake huyu alikuwa ananisumbua sana.
Asante.
Nawashukuru sana kwa kuja hapa. Umesikia?
Mimi mara ya kwanza kuwaona hivi, natazama tu kwenye kipindi tu kwenye television, leo naonana nao live.
Una maono gani sasa? Maoni yako ni nini?
Na mimi napiga picha hivi, naona hawa wakiwa wanakaa wanamtazama mwanamke wa Kitanzania baada ya miaka 10 anachota maji kwenye kompyuta.
Maoni yako
Kuna kitu ambayo ningependa nisikie. Kwanza tunapenda tusikie kitu moja, kwa sababu nyinyi mnionyesha ujasiri ya nguvu. Chama fatauti fatauti, alafu mnisikana tofauti, ikakuwa kitu moja kupambania maslahi ya mwanamke
tofauti.
Wanawake,
ya Kitanzania.
Sawa sawa.
Sasa nikajua lazima mtakuwa na kawimbo wenu kule ambayo mnaimba kama wanawake naweza weza, labda ama
kina mama na umoja,
Mna nyimbo?
kuna wimbo wenu mmoja
kina mama na umoja.
Mnaweza kutuimbia jamani?
hata
Kina mama na umoja, kina mama na umoja, kina mama na umoja.
Na umoja kina mama kweli, kina mama na umoja, kina mama.
Wanawake naweza,
Kina mama tunaweza,
wanawake tunaweza,
kina mama tunaweza,
wanawake,
wanawake tunaweza. Wanawake Tanzania.
Haya jamani, hapa kazi lazima niwaguse, lazima niwaguse jamani, lazima niwaguse.
Niona, niona, basi.
Mikono yangu sitaosha leo. Asanteni sana, karibuni tena.
Na mimi yelo Arsenal.
Najua mnachelewa, najua mnachelewa. Masai
Na wewe ambaye unatazama hapa hii kipindi yetu, si jaso inivutia kwa sababu ya mazingira ile.
mbona una Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaimba vile vile, unaimba wanawake, una type
Hii muziki niimba sinikwambia hapa kwamba nijikuta nami nasema wanawake tunaweza weza. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, naona unanicheka, lakini navumilia tu kama unanicheka sawa sawa.
na kweli unavumilia.
Toa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Na kama pia unataka kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Baspo.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, kujiua ni suluhu ya matatizo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Hapana, sio solution.
Kujiua kimsingi sio suluhisho la matatizo ulionayo.
Nategemeana, saa nyingine yeye mwenyewe anaweza akawa ameamua tu, na saa nyingine inaweza ikawa kuna tatizo ambalo limemwelekea mpaka akaamua kujiua.
Kujiua sio suluhu la matatizo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwanza kumbuka, mfano kama una familia au sio bana, utakapojiua, yaani ile familia yako unakuwa umeiongezea nini? Matatizo.
Baada ya hiyo Baspo, Masai, kuna kitu gani tena umetuandalia leo hii?
Nasema kwa wale ambao mnataka kutazama hii kipindi yetu, unatokonyoa pale kwenye YouTube to unaona inakuja tu. Ingia pale, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu hii kama kawaida bila matatizo yote. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.